Mafungu yafuatayo. Mithali 28 fungu la kwanza. Mithali 28 fungu la kwanza. Waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Haleluya! Ni wajasiri kama simba. Kwa nini wajasiri kama simba? Ngoja tuanze na waovu kwanza. Bundi analia nyumbani kwako usiku, unaamka unaanza kuchoma chumvi. Uoga huo. Kwanza ukisikia bundi analia, mwambie Mungu, ninakushukuru, umeona kwangu kuna panya, ukaamua kuniletea bundi ashughulike nao, aendelee kushughulika nao. Paka analia, unakosa usingizi. Kama umeshahisi ni paka ambao ni wa kipepo, fanya maombi ya kutamka. Kuna aina ya maombi mengine yanaonyesha tu wewe ni mwoga. Yaani hata shetani akisikiza sema kimeumana, hamna kitu hapa. Hapa hamna kitu. Nakupa mfano. Shindwa kwa jina la Yesu. Mungu, kweli mimi mtumishi wako unaruhusu mpaka paka wanakuja Baba? Woga huo. Yaani ni simple. Mkiwa na imani kama punje ya haradali, mtauambia mlima huu ng'oka. Wale panya amini wao paka umeshahisi ni wale wale wa design hiyo, waambie ninawaamuru kwa jina la Yesu Kristo. Wataondoka. Acha woga. Lakini nasema wenye haki ni wajasiri kama simba. Kabla ya kwanza kusema tu kama simba, turudi tumwangalie simba ni wa aina gani. Simba anaitwa mfalme wa pori, si ndio hivyo eh? Lakini kwa taarifa yako, si kwamba ana nguvu kuliko wote. Nendeni kaangalieni takwimu za wanyama pori. Mnyama ambaye anaitwa kiboko ana kesi chache za kujeruhi. Ukisikia hivyo usije ukajitia moyo. Ina maana aliyekutana naye aliuawa. Huwa ni mara chache kuacha majeruhi. Mnajua kwamba tembo ni mkubwa kuliko simba? Si mnajua hiyo eh? Lakini tembo haitwi hata kwamba ni mfalme wa pori. Simba kinachompa ule ufalme ni ujasiri, sio nguvu. Na kinachompa ujasiri simba ni mtazamo. Oh. Simba akimwona twiga ameona chakula. Twiga akimwona simba ameona adui. Mtazamo utakujengea ujasiri au hofu. Kuna siku Pastor Mjema, wakati naishi Kitunda, ilikuwa kidogo niondoke kwa sababu ya woga tu. Nimekula tango, nikala na asali. Wakati nimekula tu, naangalia Channel 10. Mtu mmoja anafundisha mafundisho ya afya. Anasema tango na asali ukichanganya ni sumu. Na mimi nimekula. Yaani kwa hilo tukio mpaka leo nakumbuka mpaka ile TV yangu. Ni ka TV kangu hivi kakichogo kale ka Hitachi. Vile ambavyo ukiviwasha vinapiga kwanza mtwa alafu ndio kinawaka. Nikasema ya, nimefanya nini? Na jamaa anaeleza kwa ujasiri na anakazia kabisa, unaondoka mpendwa, utakufa. Ya. Unajua tumbo likaanza kukata. Sasa nikasema huyu dokta naye angetueleza kwamba sasa ikiwa umekula ufanyeje. Yaani kuna madokta wengine wanakuashia hapo katikati. Nikakumbuka na namba ya Dokta Mtango. Nikampigia Dokta Mtango wapi? Simu hapokei. Unajua unapiga simu mpaka unaomba. Napiga ya pili, baba apokee. Yaani alipopokea tu dokta, nikamwambia dokta, uko pazuri hapa? Akaniambia niko pazuri mtu wa Mungu, ongea tu. Nikamwambia nimekula, hata simuulizi kwamba ni sumu au sio sumu. Nimekula asali, nimekula na tango. Nafanyaje ili isilete madhara? Unajua akaniuliza swali rahisi. Nani amekuambia inaleta? Nikamwambia kuna mtu kwenye TV hapa.
Akanambia, sasa Pastor Mmbaga, mtu wa Mungu, tulia kwanza, acha munkari, maana ananisikia ninavyohema kwenye simu. Akajua huyu sasa, tulia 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 kidogo. Umesema umekula nini? Tango na nini na asali. Kwa hiyo dokta, niambie nifanyeje kabla sijaishiwa na nguvu. Akanambia, sasa pastor, tango ni nini? Ni chakula si chakula? Akasema ni chakula. Asali ni chakula si chakula? Akasema ni chakula. Akanambia, pastor, wakati nyuki wanaenda kutafuta hayo maua ya kutengeneza asali, wanabagua tango na miti mingine? Sema hawabagui. Umekula chakula, mtu wa Mungu, acha presha, lala. Dokta, kweli nitaamka asubuhi? Sema lala. Mtazamo. Nisikie kidogo hapa. Yoshua na Caleb wanapotoa taarifa yao, unaelewa jamani, jasiri. Hawakukataa, wanasema majayanti yapo, manefili yapo, wala sio uongo. Miji ina maboma, ni kweli, sio uongo. Ni kweli yale majamaa ukijitazama hivi unajiona kama nini? Panzi. Ni kweli kabisa, lakini kuna kitu cha kiroho tulikiona hawa jamaa hawajakiona. Sasa, ni nini? Anasema cha kwanza, uvuli uliowekwa juu yao umeondoka. Kuna protection, ulinzi upo. Anasema sisi tulivyoangalia hawana. Cha pili, Mungu akituridhia, na kweli ameturidhia, tunashinda hakika. Na mimi nakuuliza, huna ushuhuda wa kumwambia shetani angalau hata ka ushuhuda kamoja kakupona kwenye ajali, ili mwambie shetani usinitishe, walikufa watu mimi nikatoka. Covid ilikuja watu wakaondoka wengi, mimi nikabaki. Usinitishe. Haleluya. Acha woga, ujasiri unahitajika. Wenye haki ni jasiri kama simba, wanatazama vitu kwa staili tofauti. Ukinitazama hivi unaweza ukasema, lakini we pastor hujakutana na mambo. Kuna vitu siwezi kusimulia. Kama ni kutishiwa na wachawi, nimeshatishiwa pia kabisa. Lakini mmoja alikiri hapa Mbezi Luis, hapa Mbezi Luis hapa, akanitazama hivi, ni wewe kweli? Kaambia ni mimi. Mbona tulikuwa tunakuona bonge la baba? Akamwambia ndio. Usinione hivi. Katika ulimwengu wa roho ni mdogo, ila aliyeko ndani yangu ni mkuu. Haleluya. Usije ukaona hivi sasa ni kadogo. Kuna Yesu Kristo ndani yangu. Usiangalie ukubwa wa matatizo, angalia ukubwa wa Mungu wako. Goliath asikutishe. Tumia fursa. Kwani Daudi alienda na nini? Si aliambiwa ajaribu yale manguo, akajaribu ya Sauli akamshinda. Yaani yale manguo ni sawa na mimi niambie nivae koti la Pastor Marekana. Nitalipeleka wapi mimi? Yule jamaa alitumia tu lugha ya staha, badala ya kumwambia Sauli amenishinda haya maana urefu tunapishana. Akatumia lugha ya kiutu uzima, anasema naona hizi nguo hazinifai na sijazizoea, ikarudishwa. Jamaa akapiga nini rubega. Unajua ile nguo ya Kiyahudi wakati ule, msifikirie ni hizi nguo za wale ni kama Wasukuma, umenielewa eh? Ni sawa na Wamasai. Tuko sawa sawa eh? Kwa hiyo alipiga tu karubega kake, jamaa akaenda. Kufika hapo katikati akaokota mawe mangapi? Jamani kumbukeni vizuri. Yalikuwa mawe mangapi yale? Mawe mangapi? Matano. Safi sana, kumbe mnakumbuka. Mawe matano au matatu? Matano. Akaweka hapo. Nimekuja kugundua kitu. Daudi ni nabii. Waislamu anamuita Nabii Daudi. Si mnajua hivyo eh? Ni nabii, sio uongo. Yule jamaa alikuwa ameshaona kiroho, kumbe Goliati alikuwa na ndugu zake wengine. Kwa hiyo kila jiwe aliliasaini kwa huyu. Kufika pale jamaa amejaa kila mahali, kila mahali.
Alafu anamtukana. Siku zote ni kawaida kupata vitisho kutokea kwa adui, ni kawaida. Mimi nimekuwa mbwa, unakuja sijui na nini na nini, lazima utishiwe. Jamaa naye akamtazama, anasema wewe unanijia na fumo na mkuki, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Akaangalia fursa, akagundua katika vyote alivyovaa amesahau hapo. Ukitaka utoboe kimaisha, usiwe na tabia ya kuiga watu wengine, tengeneza cha kwako. Goliati naye lina matatizo hili jamaa. Unaona mtu anazungusha kombe huko hapo hapo. Unajua kitendo cha kwenda, unajua Goliati alikuwa anamchukua silaha zake, wale ni mabodyguard eh? Daudi hana bodyguard. Kitendo cha kwenda mpaka kumtazama yule jamaa inataka ujasiri. Mimi siku moja wakati niko Marekani nimemaliza ibada, akaja mtu mmoja nje, ni kati ya Marekani weusi, akaniambia mchungaji, nimekusikiliza vizuri, nahitaji tushauriane kidogo. Mimi nimesimama alafu yeye tunaongea. Namtazama kule juu, nikamwambia ndugu yangu, tafadhali nitakusikiliza ushauri wako, tutafute sehemu tukae. Maana napata tabu sana. Unanisimulia lakini sasa akazungusha pap, akalenga pale pale. Jamaa akadondoka chini, ndipo akakumbuka sikuja na upanga. Mtu yeyote jasiri anaona fursa papo hapo. Akakata. Wakakimbia. Ndugu zangu, hata na ungekuwa Mfilisti ungekimbia. Kitakacho kukimbiza ni hiki. Ikiwa mtoto saizi hii anapigana hivi, je, baba zake? Hivi mna habari kwamba walitaka kumuua katika ukoo wa Warefai hawa, maana wako kwenye ukoo. Ndugu zangu Wasukuma, hawa jamaa walikuwa mpaka Usukumani. Ndio yule mnamuita Mwana Malundi. Ni family hizi hizi walitapakaa dunia yote. Hao Warefai walikuwa na majina yao, kila sehemu walikuwa wanaita majina yao. Kuna baadhi ya jamii za Mashariki ya Kati walikuwa wanaita Waemi, alafu kule wakaitwa akina Warefai, Wanefili, ndio jamii hizo hizo. Kuna siku Daudi alienda vitani, wana hasira naye kweli kweli. Mmoja kati ya huu ukoo wa Goliati akambana Daudi kwenye mwamba. Waandishi wanasema ilikuwa Daudi afe. Akaja mtoto wa familia ya Daudi ile ile, wa ndugu yake anaitwa Othniel kama sijakosea jina lake, akaja akamuua yule Mrefai. Ndio Daudi akatoka. Watu wakaanza kumwimbia sifa, wakampigia na makofi. Wazee wa Israeli wakakaa, wakamwita yule jamaa aliyeua, wakamwambia sikia, usije ukawa na kichwa, awamu ijayo hatuendi na wewe vitani, baki. Sentensi ya wazee wa Israeli inasema hivi, usije ukaizima nyota ya Israeli. Kwa lugha nyingine, sasa hivi star wetu ni Daudi. Usijidai unapanda panda hapa. Hey, wale mnaosoma lugha ya mkoloni mmebahatika. Nenda kasome kitabu kinaitwa The 48 Laws of Power. Rule number 1. Kama nitakuwa nimekosea title mtanisaidia wachungaji. Hiyo hiyo. Nafikiri rule number 1 au number 2. Never overshine your master. Number 1. Never overshine your master. Usimzidi mkubwa wako. Kuna wainjilisti wengine mtazimika completely kwa sababu umekosea rule number. Unataka uovershine baraza la kanisa wanaopitisha miito. Simple. Ikija tu jamaa wanatazama nidhamu yake. Mungu atusaidie sana. Daudi alishinda kwa ujasiri. Haleluya. Joshua alishinda kwa ujasiri, na maisha ya kiroho tutashinda kwa ujasiri. Napokaribia kumalizia, Mafungu haya yaandike kwa haraka haraka. Haraka haraka, haya yatakusaidia. Yoshua 2:11. Na mara tuliposikia hayo, mtaniambia nani anayeongea haya, maana Pastor Mwanga alishamaliza kazi yake. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Nani anaongea maneno hayo? Rahabu. Aha, sasa stop kidogo nitazame. Kwa nini ninapenda ushuhuda? Ushuhuda wote unaotamka katika ulimwengu wa roho unaenda katika kambi ya adui. Rahabu anasimulia, anasema tulisikia maji yalivyokaushwa ya bahari. Farao akafanya nini? Na jeshi lake lote. Mungu wenu sio wa kawaida. Penda kutamka ushindi Mungu aliyokupatia kuliko shida zako. Acha tabia kusema mwaka huu sitoboi. Hey, Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa sentensi hii. Maneno ya kulalamika na kuongea mabaya yanaongeza nguvu kwa pepo wachafu. Maneno ya ujasiri na ushuhuda wa Mungu yanaongeza nguvu kwa malaika watakatifu. Kwa hiyo chagua we mwenyewe unawapa nguvu akina nani. Danieli wakati ameomba juu ya taifa lake la Israeli, malaika akaleta majibu. Mnakumbuka ile story eh? Danieli alifunga kwa muda wa siku 20 na ngapi? 21. Anaambiwa siku ya kwanza tu ulipoomba majibu yaliletwa, ila nikazuiliwa. Wakati mwingine unapoomba na kuamini, jifunze maombi ya kusubiri. Kuna namna ya kuomba wakati unaposubiri kitu hakijaja. Wengi wanakosea hapa. Unapoomba kitu na hujaona matokeo yake kimwili, amini kimetokea kiroho. Maana imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Siku zote katika maombi yako zingatia hili. Ukiomba na kuamini, sindikiza maombi kwa kuwapa nguvu malaika waleta majibu kwa maombi ya kushukuru na sifa. Kila ukipiga magoti wazo litakujia, lakini mbona bado mwili wako maumivu yapo? Sema, ninakushukuru kwa kuwa umeniponya tayari. Shetani atachukua kigoda, atakuja pale anakuambia, lakini mbona bado kuna maumivu? Ellen White anasema kwenye kile kitabu cha Jipatie Amani Moyoni, anasema sio kwa vile tayari najisikia nimepona, ila ni kwa vile Mungu ametamka. Ninaamini hivyo. Ujasiri. Kuna watu hapa ni waoga, na Mungu akupe ujasiri. Na bila kupata huu ujasiri huwezi kusonga mbele. Mwanzo 34:25, andika tu ya mafungu. Ikawa siku ya tatu walipokuwa wakiumwa sana, wana wawili wa Yakobo, Simeoni na Lawi nduguze Dina, wakatwaa kila mtu upanga wake, wakaujia mji kwa ujasiri, wakawaua wanaume wote. Simeoni na Lawi, ndume ngapi? Zikaua mji mzima. Inataka ujasiri, sio kitu kidogo. Vijana wawili, mpaka Yakobo alipoletewa taarifa analia, anasema mmefanya ninuke kwenye mji huu, kwenye nchi yote, maana watu wataniogopa. Ila mimi wale jamaa nawakubali, usiniangalie vibaya, mimi nawakubali wale jamaa. Dada yao kabakwa, jamaa akasema tutawanyoosha. Na ile kesi unajua walichukua ilikuwa ni kesi ya mzee Yakobo. Badala ya mzee kushughulikiwa akashughulikia wangapi? Simeoni na Lawi. Akasema tulia, sisi ndio kaka zake. Umempenda dada yetu? Akasema ndio. Sisi wanaume wote wanatahiriwa. Mkikubali uoe tunatahiri wote. Na ukipenda umependa, si unaelewa eh? Chochote utakachoambiwa. Badala ya kumtahiri yule shemeji yao, wakasema ni nchi nzima. Jamaa hawa. Akasema sawa, havijasoma biology, havijui udaktari. Vikajipanga, tahiri mji wote. Wakasema wakati wanauguza ndio ndume zikavamia.
Wanaume wangapi? Alafu na dada yao wakamchukua. Hiyo kitu hiyo bwana, nilikuwa nataka niipotezee hiyo, ila kwa sababu umeileta. Wale jamani ovyo kabisa wale. Wakateka mpaka basi. Ndugu zangu, huko tunakoenda mwisho wa wakati Yesu Kristo anakuja. Watakaoshinda vita mpaka mwisho ni majasiri tu. Mpinga Kristo anakwenda kusimama. Si mnajua hilo eh? Na huu ujumbe Mungu ameupitisha katika madhehebu na dini zote kwa staili yake. Ninyi wa Sabato mkapewa kwa dhehebu lenu habari ya mpinga Kristo. Hiyo mnajua 666. Tuko sawa sawa? Ukienda kwa Pentecoste na wengine wote wakaambia anakuja mpinga Kristo. Ukienda kwa Islamu kuna kitu kinaitwa atakapokuja na kutawala dunia, watakao survive ni majasiri tu. Waoga wote mbinguni hawaingii. Hujanielewa. Kama nyoka tu unakimbia, utastahimili yanayokuja mbele. Mungu anatafuta wajasiri. Bwana mmoja akamwambia shetani sikuogopi. Kila siku anatangaza shetani sikuogopi. Kuna mmoja akasema huyu jamaa achana naye. Akavaa manguo meusi usiku. Akachukua na kikaragosi kile cha kuvaa usoni. Akakaa kwenye giza moja, jamaa kila siku anapita. Shetani sikuogopi. Shetani sikuogopi. Jamaa likajitokeza ghafla. Ushindwe kwa jina la Yesu. Wakati anamsogeleza, sikusubiri. Kuna wakati inatubidi tufanyie mazoezi ujasiri. Unahitaji kuombea wagonjwa wapone, anza, usisubirie. Nenda wekea watu mikono, nenda hospitali, ombea watu, ombea watu, ombea watu. Nenda ombea watu. Ukitaka kubariki watu, nenda kabariki watu, acha woga. Wazinzi, waoga, nakumbuka hiyo kitu eh? Waabudu sanamu na wasio, sehemu yao ni wapi? Bwana akuvishe ujasiri. Bila ujasiri huwezi kufika. Mungu akikuingiza kwenye mazoezi ya kukomaza ujasiri ndani yako, usikatae. Saa yaja utapata vitisho, mtazame Mungu wako. Saa yaja utashambuliwa, mtazame Mungu wako. Saa yaja tena, mwinjilisti unanitazama na watu wote mnaonitazama, kwa kadri unavyoendelea kupandishwa na Mungu ndipo idadi ya maadui inaongezeka. Umenisikia hiyo eh? Hiyo weka wapi? Kwa kadri unavyoendelea kupandishwa na Mungu ndivyo unakuwa target zaidi ya shetani. Ongeza maombi, ongeza roho ya ujasiri, usiogope, songa mbele. Mungu anawatafuta watu ambao watasimama kwa ujasiri wakati huu wa mwisho. Mtu ambaye atasema hata kama nikifilisiwa mali kwa ajili ya Kristo niko tayari. Maana mtu hataishi kwa mkate tu. Jasiri kama huyu ndiye ambaye anahitajiwa. Kuna malaika hawatakuja kutembelea kwa sababu we ni mwoga. Wamenitazama vibaya. Mnakumbuka yule malaika ambaye ana miguu ya kwato kwenye kitabu cha Ezekieli? Eh? Wangapi wamewahi kumuona? Haya, kumsoma kwenye Biblia? Wachache mno. Mtaenda mtamsoma. Mimi sasa hivi sitawaambia habari zake. Nawaambia tu anavyofanana. Ana miguu ya kwato, ana magurudumu. Eh? Alafu uso, ana nyuso ngapi? Wa kwanza ng'ombe, mwingine alafu na tai. Akutokee chumbani sasa. Ile unaomba unashangaa ti. Alafu namwambia shindwa kwa jina la Yesu, anakuambia Yesu ndio kanituma. Msione kwa nini Musa alichukuliwa mpaka mwishoni kule, ni kwa sababu ya ujasiri.
Kuongea na kichaka ambacho kinawaka moto na hakiteketei yataka ujasiri. Ya kutokea chumbani wewe. Unaingia chumbani kwako unashangaa kwenye shuka yako moto unawaka na shuka haiungui. Unahitaji kuzima taa, imejizima yenyewe. Wewe. Na mnavyoniona hivi sasa, pastor wewe, ni tukio gani kubwa ulikutana nalo? Mimi nimewahi kusogozewa begi la laptop na kitu nisichokiona. Kwanza walianza na kuniwashia taa. Nimelala nikashukia taa imewashwa. Nikawaza au maana huwa nachelewa saa nyingine kulala. Au nilizidiwa na usingizi, kasa ngoja niizime, nikazima. Kurudi baada ya, na wanavizia ile huko nusu usingizi nusu macho. Kacha wakawasha tena. Hiki chumba sijafunga milango. Advertisement ya mwisho walionifanyia kabisa ilikuwa ni kusogeza begi la laptop. Ni eneo la baridi, nikafungua tu kidogo blanketi langu nikachungulia, nikajua ni mapepo. Nikayaongelesha. Kaambia nyie mnanisumbua. Nataka kulala, nimechoka. Sasa mchague muondoke wenyewe au mshughulikiwe na hawa nilionao hapa. Ila mimi naendelea kulala. Nikajifunika nikalala. Nikasikia tu ta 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 safari. Kesho yake aliyeniweka kwenye kile chumba ananiuliza, Pastor, mambo yako sawa sawa? Umelala vizuri? Hakuna changamoto? Hata kwenye biashara siamini mtu, samahani ndugu yangu, najua wewe haupo kwenye hili kundi. Siamini mtu anayefundisha ujasiriamali ambaye sio mfanyabiashara. Ndio wale wa matikiti ya kwenye daftari. Huyu ndugu yangu akiongea hapa anatoa ushahidi. Tukafanya hivi, nikafanya. Huyu akinifundisha mimi namuelewa. Siwezi kukuelewa mpaka uingie hasara. Agiza mzigo China alafu mchina humpati. Ukipiga simu hapatikani. Tuma WhatsApp tiki moja. Na umeshamwekea kwenye akaunti dola 100,000. Alafu bado uwe jasiri. Uwe jasiri. Mungu atusaidie sana. Nahitaji katika masaa haya tuingie kwenye maombi na wachungaji wale watatu watakuja hapa. Kwa sababu tulibadilisha mtindo kidogo leo. Wachungaji watatu watakuja hapa. Moja, Mungu atuvishe roho ya ujasiri. Uoga uondoke. Kuna vitu vingi kwenye maisha umeshindwa kufanya kwa sababu ya uoga. Umeshindwa kuwekeza kwa sababu ya uoga. Mungu atuondolee. Kuna level ya kiroho ya kiutumishi Mungu anahitaji ya kuweke, ila hufiki kwa sababu ya uoga. Wachungaji wale ni nani na nani? Pastor Kibure, tumbadilishe kwa sababu ameomba ombi la kwanza lile, nipatie mwingine. Taja wale wengine. Pastor Mkwizu, Pastor Amos. Nipatie mwingine watatu badala ya Kibure. Aliomba juzi. Nipe mzee wa kanisa mmoja kati ya wale wazee ambao walikuwa waje kuomba. Mzee Masanja. Sasa mtanisikiliza maelekezo ya haya maombi, naomba mtawatazama wale kule ambao wanawaelekeza namna ya kuwa hapa. Tunaomba ujasiri, Mungu atujaze ujasiri. Haleluya. Lakini ujasiri wa kiroho ndio namba wa kiroho ukifuata, Mungu atupe ujasiri wa kiuchumi. Ndugu zangu, tukubaliane. Kama huna mpango na haya maombi ambayo tunakwenda kusema, na kuomba usije ukapiga magoti kabisa, maana hili ombi sio lako. Kwa nini nasema hivi kwa uchungu? Tumechoka hali ya umaskini katika watendakazi wa Kristo. Ifikie hatua Mikutano hii tunafanya katika maeneo tunayoyataka, sio kulazimishwa na uchumi. Mkitoka hapa nendeni mkawekeze, Bwana yuko upande wenu. Ila kama unaweza tu ukasema mimi kwa kweli hii baraka ya uchumi siitaki, maana kuna kale kaandiko na kafahamu kabisa ambako tumekazoea sana, ni rahisi ngamia katika tundu kuliko kasome roho ya unabii. Mama White anasema ilikuwa, anasema ni ngumu kwa anayetegemea mali. Kasome vizuri, mgogoro ni kutegemea nini? Lakini baraka ya uchumi tunaitaka. Wengine mko hapa, pesa ikiingia tu shida kama vile zimeona zinakuja, hufanyi kitu cha maana. Kuna wengine mko hapa, Mungu hajakusudia uishi nyumba ya kupanga. Hiyo kitu lazima tuivunje kwa jina la Yesu Kristo. Ukitoka hapa, anza kuifanyia imani mazoezi. Nunua kiwanja, jenga msingi. Wachungaji wataomba maombi mafupi kabisa. Wewe sema na Mungu wako, tunakuachia muda mrefu kuliko wao. Piga magoti. Mzee Masanja utaombea box. Mchungaji utaombea ujasiri. Wewe utaombea uchumi. Mimi nitamalizia kuwabariki. Kabla watumishi wa Mungu hawajaanza kuomba, naomba usikilize maelezo haya. Ataanza kuomba Mzee Masanja, atafuata mchungaji hapa, atakuja mchungaji hapa. Wakishamaliza hawa, ukisikia tu amaliza kuomba maombi yao mafupi, ndani ya moyo wako ukiwa umepiga magoti, mwambie Mungu mambo yako, peleka hoja za nguvu. Ujasiri uanzie hapo. Mwambie Mungu vitu vikubwa. Usimwambie Mungu vitu rahisi. Ongea kitu ambacho siku kikitendeka utakiri huu ni muujiza wa Mungu. Haleluya. Fumba macho tuombe.
Basi tuombe. Baba mbinguni, Mungu mkuu, Mungu mtakatifu, Mungu mweza wa yote, tunaliitia jina lako jioni hii ya leo. Tunasema asante kwa mbaraka wa masomo ya pekee tunayoendelea kuyapata kupitia kwa mtumishi wako Pastor Mbaga. Yale ambayo tumeyasikia siku hii ya leo yakawe sehemu ya wokovu katika maisha yetu. Katika hekalu lako siku hii ya leo lipo sanduku ambalo watoto wako wamefanya tendo la imani kwa kuweka mahitaji yao. Baba wa mbinguni, wewe Mungu wa yasiyowezekana, wewe Mungu ambaye unajua kusoma mioyo ya watoto wako, ninakusihi kwa uwezo na nguvu zako, jibu maombi ya watoto wako yaliyowekwa katika sanduku hilo.
Yes. Amen.
Yule aliyeomba uponyaji wa kimwili akapone kwa jina lako. Yule aliyeomba kwa ajili ya mafanikio ya shughuli na kazi anazozifanya, wewe uliye Mungu wa mafanikio, mafanikio haya yakapatikane kwa jina lako.
Amen.
Kila hitaji lililowekwa katika sanduku hilo, kwa sababu tunaongea na Mungu uliye rafiki yetu, kwa sababu tunaongea na Mungu usiyeshindwa na jambo lolote, tunasubiri kupokea shuhuda.
Amen.
Baada ya maombi haya siku 10, wakapatikane watu wengi watakaosema ya kwamba ni kwa ombi lile nililoweka kwenye sanduku Mungu wangu amenijibu. Asante kwa kuwa Bwana umesikia, utatenda na kuzidi. Ni kwa jina lako Yesu nimeomba, amina.
Nakushukuru Bwana kwa ulinzi na rehema zako za pekee. Umekuwa mwema kwetu na kutupatia nafasi ya kuhudhuria katika viwanja hivi katika jioni hii ya leo. Jina lako litukuzwe.
Amen.
Tamanio letu la dhati katika jioni hii ya leo ni nguvu yako ya kiungu ikakae ndani yetu, ili tukawe majasiri wa kufesi challenge mbalimbali ambazo tunakabiliana nazo kila siku.
Yes. Amen. Amen.
Kwa vipindi vingi tumeshindwa kukuwakilisha wewe Mungu tunayekutaja. Tumekuwa wahubiri wazuri, Lakini tukipimwa katika mizani ya ukiroho, hata ukiroho wetu umepungua kwa sababu hatuna imani na wewe Mungu tunakuzungumza. Tumeshindwa kufanya mikutano mizuri yenye viwango vinavyokuwakilisha wewe kwa sababu tumekuwa na hofu na wasiwasi. Wakati mwingine hata matoleo yetu ya zaka na sadaka yamekuwa kwa udogo sana kwa sababu tuna wasiwasi watu watatambua viwango vyetu vya kifedha, watu watatutambua sisi tuko hivi na vile. Lakini jioni hii ya leo nguvu ya ujasiri kaipandikize ndani ya nafsi zetu ili tukaanze upya na wewe Kristo. Tamanio letu ni kuokolewa.
Amen.
Lakini wasiwasi wetu wa kumfesi mwovu shetani, wa kumkabili mwovu shetani, ndio ukingo unaotutenganisha kati ya sisi na wewe. Leo, jioni hii ya leo, kwa kila aliyepiga magoti na kila anayefuatilia maombi haya jioni hii ya leo, anapomimina mioyo yake kwako, vunja ukuta huo unaotutenganisha na wewe, ili kwa ujasiri mkubwa tukaanze upya pamoja na wewe Kristo.
Amen.
Nguvu ile ya maombi ambayo tumeshindwa kuifanya kwa uaminifu, kaanze upya na sisi kwa maana tuna imani na wewe.